Nimefurahi kama tumeabudu pamoja, si ndio hivyo eh? Haya, maana
Na ule wimbo wako ule tutakuja siku moja kuwafundisha.
Amina.
Waisraeli walihangaika sana kule Misri, Farao aliwatesa.
Haya, nimefurahi kujumuika na nyie. Kama Biblia inavyosema, wakiwepo wawili au watatu, na mimi yupo. Kwa naamini kabisa Mungu yupo katikati yetu. Nimeona mlichoniomba na mimi nimeshauri uongozi wa kanisa. Mmeomba kwamba huu ukuta ni wa zamani, umepigwa na udongo na chokaa, kwamba angalau ubadilishwe. Sasa nikaongea na uongozi wa kanisa, wao waelete fundi waangalie huo ukuta, waukwangue ule udongo. Wakishakwangua udongo, nyie tafuteni mchanga. Mchanga, nguvu za wananchi na maguta mnaweza kuleta hapata na ng'ombe na nini. Mkishaleta, mimi nitawasaidia mifuko ya simenti kwa ajili ya kupiga lipu, kuweka ukuta huo. Tunaanza na ukuta, baadaye tukipata nguvu, baadaye tutaweka rangi.
Dr. Kimea safi.
Ninaamini hapo mifuko minne mitano mpaka mitano inaweza kutosha kupiga lipu kabisa eneo zima. Tukipata wasaha kipindi kijacho tutaweka rangi, lakini ahadi hii ni ya mifuko ya simenti kwa ajili ya kubadilisha huo ukuta kutoka chokaa na matope kuwa zege. Umeelewa eh? Imeeleweka? Kwa hiyo ahadi ni ya kipindi kifupi, ya rangi ni baadaye tukipata nguvu. Sawa sawa.
Barikiwe.